Mgombea wa Kenya katika uchaguzi wa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC, Raila Odinga amepoteza kinyang'anyiro hicho katika zoezi lililofanyika Addis Ababa, Ethiopia, Jumamosi hii. Raila alishinda duru mbili za kwanza za upigaji kura, lakini baadaye akapoteza duru tatu zilizofuata kwa mgombea wa Djibouti Mahamoud Ali Youssouf. Katika duru ya kwanza Raila alipata kura 20 dhidi ya kura 18 za Mahamoud, huku Richard Randriamandrato wa Madagascar akipata kura 10. Taifa moja lilijizuia kupiga kura. Katika duru ya pili Raila alipata kura 22, Mahamoud 19, huku Randriamandrato akipata kura 7. Taifa moja pia lilijizuia kupiga kura katika duru hiyo. Hata hivyo, waziri mkuu huyo wa zamani wa Kenya alipoteza uongozi katika duru ya tatu baada ya kupata kura 20, huku Mahamoud akichukua uongozi kwa kura 23, naye Randriamandrato akishika nafasi ya tatu kwa kura 5. Kulikuwa bado na taifa moja lililojizuia kupiga kura, na Randriamandrato akaondolewa kwenye kinyang'anyiro hicho na kumwacha Raila akichuana moja kwa moja na Mahamoud. Mahamoud alidumisha uongozi wake katika duru ya nne kwa kupata kura 25 dhidi ya kura 21 za Raila. Kura moja iliharibika huku taifa moja likijizuia kupiga kura. Katika duru ya tano Mahamoud alipata kura 26 huku Raila akipata kura 21 na taifa moja likijizuia tena kupiga kura. Mahamoud aliendelea kuongoza katika duru ya sita kwa kupata kura 26 huku Raila akipata kura 22 na taifa moja likijizuia kupiga kura. Mahamoud aliendelea kuongoza katika duru ya sita kwa kupata kura 26 huku Raila akipata kura 22 na taifa moja likijizuia kupiga kura. Baada ya hapo Raila aliondolewa kwenye uchaguzi na Mahamoud akibakia mgombea pekee katika duru ya saba akihitaji theluthi mbili ya kura ili kushinda. Mahamoud alishinda kiti cha mwenyekiti wa AUC baada ya kupata kura 33 katika duru ya saba, kiwango kinachohitajika cha theluthi mbili, na sasa anatarajiwa kuchukua nafasi hiyo rasmi. Unahitaji bima yenye uhakika na huduma bora? Solutions AR Insurance ndio suluhisho lako kwa mahitaji yote ya bima. Tupigie leo kwa ajili ya bima ya afya kwa wafanyakazi wa kampuni na watu binafsi, bima ya vyombo vya moto, motor insurance, bima ya safari, travel insurance, bima ya mizigo inayosafirishwa, goods in transit na bonds za aina zote. Solutions AR Insurance inatoa ushauri wa kitaalamu na elimu kuhusu bima ili kukuwezesha kuchagua kile kinachokufaa. Madai yako ni wajibu wetu na tunahakikisha unapata huduma ya haraka na ya kuaminika. Wasiliana nasi leo kwa email md@sar.co.tz, simu namba 0752500057. Tunapatikana Mbezi Beach Makonde, karibu na Red Hall. Solutions AR Insurance, tupo kwa ajili yako.